Pongeze sana NSSF kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya, na nimefurahishwa sana zaidi na kuona kwamba mmeendelea kuongeza idadi ya wanachama. Mmeenda kwenye makundi mengi sasa zaidi, mmeenda katika makundi mengi mpaka kwa wavuvi nimeona mmeenda kwa bodaboda na wananchi wa kawaida kabisa. Lakini kubwa jingine ambalo naliona sasa ni ile uwanda mpana wa huduma ambao umeendelea kutolewa. Mnajitahidi sana kuwa mnafikiria mambo mazuri ya kuwasaidia wanachama wenu wasiweze kupata shida sana katika kupata huduma, lakini pia kuona namna gani ya kuweza kujiunga. Muendelee kufanya hivyo, na mimi kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu na Waziri Mkuu mwenyewe pamoja na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli lengo lake ni kuboresha mifuko. NSSF imeingia katika mtandao sasa. Mmeona ushuhuda wa ndugu yangu wa TCC Bwana Abel ameeleza hapa na amenionyesha jinsi ambavyo michango yake inavyoingia kila mwezi. Kama mwajiri hajaingiza mchango, yeye anaweza kuona kupitia simu yake ya kiganjani. Lakini vile vile anaweza kujua statement kwamba ni fedha shilingi ngapi amewekewa. Ni message moja ameituma hapa, mimi nikiwepo, na papo hapo amepewa majibu kwamba alikuwa anataka kujua kiwango cha salio lake la fedha zilizokusanywa, amepata. Lakini pia akitaka statement anaipata. Kwa kama kuna changamoto yoyote inakurahisishia popote, hata huko kijijini, kuweza kujua fedha yako ni kiasi gani. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana ya kidijitali ambayo yamefanywa na NSSF. Mimi nizidi kuhamasisha Watanzania, kama unataka kuandaa maisha yako bora leo, kesho yako njema inaandaliwa leo. Huyu ni mmoja wa Mtanzania ambaye ni shuhuda, ana uhakika kabisa na fedha yake. Yaani huyu bwana hata kama imetokea lolote lile, amechoka yeye mwenyewe kuacha kazi, kwa sababu unajua ni mchapakazi, hawezi kufukuzwa kazi wala hawezi kuacha kazi. Lakini tayari anaona ana salio ambalo ni hifadhi yake na anajua kabisa ni kiasi gani, na mimi ni siri yangu kwa sababu umenionyesha. Lakini unaweza kuona faida ambayo ni kubwa unayo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, muendelee kufanya kazi, mnachapa kazi vizuri NSSF. Ukiangalia hata ile happiness index, wafanyakazi wanang'aa, wamependeza, ni nadhifu. Kwa hiyo hata mifuko, hata sura zinaonyesha uaminifu wa hali ya juu. Watanzania njooni muwekeze huku katika kutunza thamani ya fedha yenu. Tunafanya kazi leo kwa sababu mtaji namba moja ni afya. Lakini kadri umri unavyokwenda, hata kama hautaugua, hutakuwa na uwezo wa kufanya kazi kama ulivyokuwa kijana. Kumbe wakati sahihi wa kuwekeza kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ni wakati ukiwa kijana. Na NSSF inakufaa na kujengea maisha ya sasa na ya baadaye. Muda ndio sasa. Kwa sasa hivi maisha haya ni kujihifadhia ili uweze kuwa na ndio maana hata mkulima, mfano mdogo, mkulima analima leo mwaka huu, lakini akivuna hamalizi chote chakula, anatunza kingine cha mbegu na kingine kama itatokea dharura. Sasa dharura yako ni kutumia NSSF ili kufai kwenye maisha yako ya baadaye. Wewe kijana, mzee, mtu mzima, awaye yoyote Mtanzania, unajipenda kwa ajili ya kesho, anza kujiandalia sasa kupitia NSSF.